Hivi karibuni kwenye moja mkutano kwa KICC nchini Kenya, Rais William Ruto aliweka wazi kuwa yeye pamoja na serikali yake tayari wamekwisha kutoa kiasi cha fedha za Kenya milioni 500 sawa na bilioni 9 pesa za Kitanzania kwenda kwa waandaji wa tuzo za Grammy, yani Recording Academy, yote yote tu kama sehemu ya malipo ya mwanzo kuhakikisha kuwa tuzo hizo zinafanyika kwa nchini Kenya, licha kuwa katika taarifa yao kuweka wazi ni tuzo zipi ambazo zitafanyika zinazofuatia ama miaka ya mbeleni. Sasa baada ya taarifa hiyo kuchukua nafasi na hata mashabiki na hata wadau wa muziki kuonesha kutokufurahisha kuona kuwa ni kiasi kikubwa sana cha fedha kinawekwa upande wa masuala ya kiburudani, kitu ambacho kuna baadhi ya mambo mengi tu ambayo yalipaswa kufanyiwa kazi ama kuwekewa nguvu zaidi kama sehemu ya kuinua uchumi wa Kenya. Sasa kuna hii screenshot ya email ambayo imeweza kusambaa kwa sasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kutokea nchini Kenya, ikiaminika kuwa hii ni email ya Recording Academy, waandaji wa tuzo za Grammy, kujibu kile ambacho kimekwisha kuelezwa tangu mwanzo kwamba Kenya kupitia serikali yao wamewalipa ama wamelipwa kiasi hicho cha fedha Kenya shillings milioni 500. Sasa wameweza kukanusha kwa kusema kuwa tuzo za Grammy za 67 zitafanyika Februari 2 mwaka 2025 Crypto.com Arena, Los Angeles, California. Na hapo sasa ni kwamba hazitofanyika Kenya kama watu ambavyo walidhani huenda tuzo hizo ambazo zinafuata zikifanyika nchini Kenya, kutokana na kwamba tayari serikali hiyo imekwisha kuweka nguvu na pia kuweka wazi kwamba hii ni organization ambayo huwa haitegemei fedha kutokea makampuni ama mashirika yoyote. Lakini sio hivyo tu, hawapokei pesa za serikali yoyote ya kigeni. Sasa hii imemaanisha kuwa kile ambacho Rais William Ruto alikisema si cha kweli, na hii kutokana kwamba amekanusha hajapokea pesa na huwa hapokei pesa za serikali ya taifa lolote ambalo ni geni, na hii kuzidi kutengeneza sintofahamu kwa mashabiki, wananchi na hata wadau wa muziki. Je, kile ambacho kilisema hapo mwanzo kina ukweli wote ama la? Sasa baada ya taarifa hii kuweza kuchukua nafasi na reaction kwa kubwa sana, mmoja wa watu wa karibu kupitia serikali ya Rais William Ruto, David Ndii, kupitia sekta ya uchumi akaja kutoa maelezo ama ufafanuzi kwa kusema kuwa uwekezaji na kiasi cha fedha ambacho wamekitoa kama serikali si kwa ajili ya tuzo hizo kufanyika nchini Kenya tu, hapana, kwani wamefanya hivyo kama sehemu ya kutaka kwa taifa ambalo zitajengwa headquarters za Pan African Recording Academy za tuzo hizo za Grammy kwa nchini Kenya, na sio kama ambavyo watu hapo mwanzo walimuelewa. Yani hapa ni kama ameweza kufanya marekebisho ama usahihisho wa taarifa ya mwanzo ambavyo ilikuwa imeelezwa kwa wananchi. So hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kwa nchini Kenya. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Management.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.